Ningependa kuwasalimu nyote mnaosikiliza na mnao pia tazama video hii. Cha kwanza kabisa ningependa kuwasalamia kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nao ndugu ambao si pamoja nami katika imani ama mandugu katika hali ya binadamu bali maadui katika hali ya kiimani, ningependa kusema amani ya Bwana iwe nanyi. Basi wakati huu wa asubuhi nilipokuwa nafikiria kuhusu mada ama mjadala ambao nitakuwa nikifanya mahali hapa siku ya leo, nimeweza kufikiria kuhusu neno la Mungu. Neno la Mungu nikaona kuwa ni neno ndilo mwanga wa ulimwengu. Maana yangu ya kusema kuwa neno ni mwanga wa ulimwengu ni kwa sababu nimeweza kuangalia mambo kadhaa wa kadhaa na nikaweza kuelewa ya kuwa neno la Mungu kweli ni nuru. Na watu wengi tu kunao wanasema Biblia ililetwa na wazungu, ni mambo yao waliandika huko ili kuweza kumtawala Mwafrika. Kunao wengine wanaweza kusema ya kuwa Biblia ni maandishi tu ya wanadamu kwa fikra zao. Wengine wanaweza kusema kuwa Biblia hii ni photocopy ya Biblia iliyokuwa original, hii imeharibiwa, hakuna ati Biblia ya kweli. Na wale wale watu utawapata wana vitabu vyao wanavyojiwekea imani na kuweza kuvifuata. Sasa nilipokuwa nachambua, nikaweza ili niweze kuelewa kuwa Biblia ni nuru ama ni mwanga wa ulimwengu, basi niliweza kuangalia nikaona katika kitabu cha Zaburi 119 aya yake ya 105 inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Wakati mtumishi wa Mungu anaweza kunena maneno haya, anatuonyesha wazi ya kuwa neno hili la Mwenyezi Mungu ni nuru, ni mwanga na ni taa. Na kwa kuwa neno la Mungu ni taa na ni mwanga, basi linawaongoza watu kwa haki na kwa mwenendo ambao unafaa. Kwa kuwa neno la Mungu ni kweli, ndipo mahali wanadamu wote wapasao kuokolewa ama kuweza kutakaswa kupitia neno hili. Kitabu cha Yohana Injili 17:17 17:17 Yohana Injili nasema hivi, watakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli, ndiyo kweli. Basi hii neno baada ya kuwa ni nuru, mwanga wa njia ya wana wa Mungu, inakuwa ndiyo kweli ambayo inaweza kuwatakasa wanadamu wote. Na haswa nilipokuwa ninajaribu kuangalia neno hili na nikaweza kutambua ya kuwa wanadamu wengi wana imani zao wamejitengenezea, na nikaweza kujua kuwa kupitia kitabu cha Waefeso 4:5 ambapo anasema Bwana moja, ubatizo mmoja na imani moja. Nikaweza kuchunguza na kujua kuwa imani ni mingi tu, na pia nikaweza kujua ya kuwa watu wana mabwana wengi. Nikaweza kujua ya kuwa kuna ubatizo aina mbalimbali, Na ya kuwa nimesoma ya kuwa ya Mungu ni moja, basi ikiwa tutakuwa na vitu kwa 100% ya aina ya ubatizo zilizoko duniani, kwa 100% moja tu ndiyo ya Mwenyezi Mungu, 99% ingine yote itakuwa ni ya mwovu Ibilisi. Na kweli baada ya kuelewa neno hilo namna hiyo, nikaweza kugundua ya kuwa yote katika kitabu cha Warumi, samahani, kitabu cha Warumi 15:4, kitabu ni cha Warumi, ambapo neno la Bwana linasema hivi: kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Ili sisi tupate tumaini, ndiyo sababu maandiko haya yaliandikwa, na ili kuweza kupata ile tumaini kwa ukamilifu, ile iliyo moja pamoja na watakatifu. Manake Paulo katika kitabu ni cha Yuda, kitabu ni cha Yuda ngapi? Yuda 3. Yuda 3. Maandiko yanasema hivi: wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, na naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa hivyo kitu cha msingi hapa cha kupata ni kuwa kuna imani watakatifu walioikabidhiwa, na imani ni waliokabidhiwa mara moja tu, ni moja, sio mbili. Sasa ikiwa tutakuja tupate tuna imani zaidi ya 100, basi kwa imani 100, moja itakuwa ni ya Mungu, 99 itakuwa za shetani dhahiri. Basi ikiwa naye mtumishi wa Mungu ametuambia imetulazimu kuishindania hiyo imani ya watakatifu, na hiyo imani tutaipataje? Nikatazama hivi kwa mtazamo wangu, nikapatana na kitabu kinachoitwa Waraka wa Kwanza wa Yohana. Waraka wa Kwanza wa Yohana 4:1 inasema hivi: wapenzi, msiamini hizo samahani, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Basi neno la Mungu kwanza mahali hapa linatupa onyo. Mwenyezi Mungu anatuandikia kwa upendo mkuu sana. Anatuambia wapenzi, na baada ya kutuita wapenzi anatupa onyo. Anatuambia msiamini kila roho, bali muweze kuzijaribu hizo roho. Tena hapa ameweza kutupea kitu inaitwa kazi ya kufanya, kazi ya kuweza kujaribu hizo roho kana kwamba zimetokana kwa Mungu, kwa kuwa manabii wengi wa uongo wameweza kutokea duniani. Pengine ndugu yangu, dada yangu, unaweza kuwa unafikiria na kuwaza, utawezaje kuijaribu roho usiokuwa nayo? Bali neno la Mungu kwa kuwa ni mwanga na ni nuru na ni kweli ambayo inawatakasa wanadamu, Basi ningeweza kukueleza kuwa jibu litaweza kupatikana, na jibu tutaweza kulipata kwa kitabu cha Isaya 8:20. Kitabu cha Isaya 8:20, naye Mwenyezi Mungu pumzi yake yasema hivi. Pumzi ya Mungu yasema, na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Waenende kwa neno na ushuhuda. Ushuhuda, tunahitaji ushuhuda wa Kristo. Maanake ushuhuda wa Kristo ndiyo roho ya unabii kwa mujibu wa maandiko. Na ikiwa ushuhuda wa Kristo ndiyo utakuwa ni roho ya unabii, basi itatupelekea sisi kuupokea huo ushuhuda na tupokee amri ama sheria ya Mungu tutakapokuwa tunakupima ama tutakapokuwa tunajaribu hizo roho na tunapofanya mambo mengine kama hayo, tutaweza kutumia mizani ambayo ni neno la Mungu. Manake inasemekana waenende kwa sheria na ushuhuda, na ushuhuda wa Kristo tunaweza kuupokea, na bado tunaweza kupokea neno la Mungu, na pia tunapokea sheria za Mungu katika Biblia. Kwa hivyo tutatumia mizani iitwayo Biblia kuweza kuangalia, je, hii roho ulio nayo imetokana kwa Mungu ama imetokana kwa baba wa uongo aitwaye Ibilisi? Manake katika kitabu cha Ufunuo 14:12 watakatifu hapa wanaitwa ni wale wanaoshika amri za Mungu na wanakuwa na ushuhuda wa Kristo. Lazima ushuhuda ziandamane na neno na amri ama sheria. Basi tunaweza kupata jambo fulani hapa. Nilipokuwa nikiangalia maandiko na kujaribu kuona ni vipi Roho wa Mungu ananiwezesha kuyafahamu, nilifika kwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo, kitabu cha Ufunuo ni 12:1, 12:1. Inasema hivi: na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba, samahani, na juu ya kichwa chake alikuwa na nyota 12. Basi kile tunaweza kujifundisha mahali hapa ni kuwa kuna mwanamke, na mwanamke yule anao mwangaza ama ana nuru ambayo inamuongoza. Nuru ambayo tumeweza kujifundisha, nuru ni neno la Mungu. Mwanga wenyewe, mwanga wa ulimwengu wote ni neno. Basi kuna mwanamke hapa anayeweza kuongozwa na neno la Mungu. Na ikiwa mwanamke huyu anaweza kuongozwa kwa neno la Mungu, basi tena ninaweza kumwona mwanamke mwingine ambaye anaongozwa na tamaa za kidunia, anasa za ulimwengu. Mwanamke ambaye ni kahaba, anaongozwa na ufalme ambao ni mnyama. Basi ninaweza kufikiria sana kuhusu wanawake hawa wawili. Na nilipokuwa ninajiuliza zaidi kuhusu wanawake hawa wawili, niliweza kupata ya kuwa wanawake hawa wawili ni kanisa mbili. Kanisa moja ambayo ilianzishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe na ambayo ni familia ya Mwenyezi Mungu, na kanisa ya pili Nikapata kuwa ni kanisa iliyoanzishwa na muovu Ibilisi na ambayo ni familia ya muovu Ibilisi. Na kwa kuwa yeye muovu, tamaa yake na kusudi lake kubwa ni kupoteza wanadamu ambao Mwenyezi Mungu anaweza kuwaita katika uzima wa milele. Basi utakapokuwa mwenye kupotea katika neno la Mungu, utakuwa mwenye kuenenda katika giza kuu. Manake utakuwa unaenenda kando kinyume na mwanga ambao ni nuru. Na katika mambo haya, kuwa neno ni mwanga wa ulimwengu,
Kwa geti hapo ndio pabaya sasa.
na kupata kuwa kuna mwanamke ambaye anaongozwa na mnyama, mwanamke ambaye ni mwasherati, ambaye ni mchafu, basi ninaweza kutambua kwamba nina kazi ama nina kibarua cha kufanya. Manake mwanamke huyu anao watoto, na watoto wake na yeye pia kwa muonekano wataonekana kuwa watu wazuri na wataonekana kuwa watu safi.
Bando wa haya kule chini.
Manake mimi natambua ya kuwa hata baada ya Mwenyezi Mungu kumshusha mashetani toka mbinguni, shetani alikuwa ni kiumbe kizuri sana, na hakuna mahali tunaweza kuonyeshwa katika Biblia ya kuwa Mwenyezi Mungu alimnyang'anya urembo wake, alimnyang'anya kipawa alichokuwa amempa. Basi ninafahamu hata shetani ikiwa hapa duniani anaonekana kuwa mtu mzuri asiyelaumika, anaonekana kuwa kiumbe anayetii muumbaji wake, bali ni mbwa mwitu aliyevalia ngozi ya kondoo. Basi nina kibarua cha kumchunguza na kuichunguza hii roho ya huyu mwanamke, na nitakapoweza kumtambua na nipate ni wakina nani wanakuwaga na yeye, manake amezini na walimwengu wote, basi nitaweza kuwapata na kuwaanika mimi, manake mtu wa Mungu asiweze kupotea. Basi mwanamke huyu tunaelezewa kumhusu vizuri sana. Ni mwanamke aliyevikwa rangi ya zambarau, na ni mwanamke aliye na dhahabu na nguo nyekundu na lulu, na kile kitu tunaambiwa ni kahaba. Kahaba ni mwanamke ama mke azinie ama mke alalae akaribishaye mwanamume mwingine mahali pa mume wake, ni kahaba. Basi mimi napata Kristo atakaporejea ni bwana harusi, ambapo watoto ama mwanamke huyu ambaye ni wake anaweza kumwasi na kupotea na kuenda kuzini na wanaume wengine nje ama kupata miungu mingine. Basi kwa ajili ya kupata miungu mingine
Safi safi. Dogo dogo.
na kuacha sheria ya mume wake, Mwenyezi Mungu anaelezea na kusema ya kuwa hataweza kumhurumia wala kuhurumia na watoto wake, manake ni watoto wa ukahaba waliozaliwa kwa machukizo.
Kula. Tafuna.
Na Mwenyezi Mungu anasema ya kuwa hawa
Pikipiki yako inaonao usiku. Namona mtu
wengine wote
Asiingia sasa Mungu ndio unajua utajua kugonga gonga hapa na hapa.
ambao wapo chini ya huyu mwanamke anayeongozwa na nuru
Hata
Anajua baiskeli.
wataweza kupokea kitu kinaitwa uzima wa milele.
hiyo njia.
Tena ukiwa na hiyo kitu haikuangi mzuri.
Ningependa ndugu yangu kajiulize siku ya leo, je, mimi niko katika kanisa ya Mungu ama nipo katika makanisa ya shetani?
Inataka kumaliza unatembea na kama vitabu.
Na utakapojiuliza swali lile, utaweza kugundua na kutambua ya kuwa mahali ulipo upo katika nuru ama upo katika giza.
Maneno yako haraka haraka.
Na usikubali wewe mwenyewe kujiambia ati penye niko niko sawa. Chunguza, ipime ile roho unayoitumia na maandiko. Je, itaenenda sawasawa na ushuhuda wa Yesu Kristo? Ushuhuda ambao tunaupata katika kitabu cha Mathayo 25, 25, Mathayo 25 ngapi? Samahani, 25.
Wewe. Yaani wahadhiri walikuwa wametengeneza grupu ya ili waende Mombasa
Tunapata habari ambayo inaweza kuelezwa hapa katika Mathayo 25:31. Inasema hivi, hapa
wapange mhadhara, waende waogelee kwa msitu
Nani?
ndipo tunapata habari ambayo Kristo anapeana, na habari hii ni nzuri sana.
wote Mombasa yote Mkasina nini nani huyu jamaa bwana niende kujiogelea
Anasema hivi, hapo atakapokuja mwana wa Adamu
Ati wameogelea WhatsApp.
ongea tu
katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo
Hawa watu wanajielewa sana. Ai. Wahadhiri wetu
wakakaa kwa sasa makuta malaika kukaenda akaiweka ndani nini
atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye
yote yote.
sasa nani akaniambia unajua
atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
unajua hiyo mtu akaniambia wahadhiri
Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto.
hiyo kitu kumbe hata yeye anajua hamna.
Oh, hiyo ndio kitu wahadhiri wametumia WhatsApp kuzungumzia.
Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu,
Hiyo pia lakini amenyamaza tu.
Hiyo anajua.
urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
Watu wakiwekea kwa kanisa kwanza. Wamesema mshirika.
Kwa maana nalikuwa na njaa. Basi hapa ndipo tunaweza kuja kupata ushuhuda, ushuhuda ambao ni wa Kristo na ambao ni ushuhuda wa kweli. Unasema, kwa maana nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia.
Wacha. Sasa watu walikuwa wametengeneza kujiongea. Watamkataaje huyu mtu?
Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha,
Kanisa nayo
Hafai kwenda sasa wakati wake hapo sasa, wakati ambapo wao ndio wanahubiri ama yeye mtu anafaa wakati ambao yeye
au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika?
ndio anasimamia kila kitu, mahubiri na
Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia?
lakini kama hakuna
Na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia.
naona kama walikuwa wametengeneza group waweke waseme wewe sasa kuna kesi hapo.
Inasema hivi, ndipo mfalme atakapowaambia, amin nawaambia,
Ngojea tu kama
chochote mlichowafanyia mmojawapo wa hawa wadogo, mlinitendea mimi.
ndio sasa itakuwa ya kutaka.
Basi ushuhuda wa Kristo ndo huu: chochote mlichowatendea kati ya hawa wadogo waitanishwao na Kristo,
Ndio aliokoa.
hiyo group ikawa sasa ni ya kuchanga pesa.
basi mlimtendea Kristo mwenyewe. Hapo inanitia nguvu kwa kuniambia kuwa ushuhuda wa Kristo pia ni kwa matendo. Manake wengi tu wanajiita Wakristo, lakini ni Wakristo jina.
Lakini wahadhiri wa Mombasa kwa siasa.
Ukienda ukiwa njaa hawakulishi, ukienda ukiwa kiu hawakunyweshi.
Hata ile mkutano ile ilipotoka Mombasa. Lakini
Na mara watakapofanya vile, watakuwa ni kwa ajili ya kujisifu tu, si kwa ajili ya kukusaidia.
mikutano imeshika.
Bali elewa ya kuwa Mwenyezi Mungu yupo anatazama na kuhesabu matendo yao.
Alafu Wao hawana watu wao pale. Hawasikiki ile sasa inaona wapige hesabu huyu anakujaje na anasikika na
Nao Mwenyezi Mungu amewaita kondoo,
Mwingine akateleza akasema
na kondoo wake wanaisikia sauti yake, na ndiye atakuwa mchungaji wao.
alikataa yake tu sema ati mtu ametoka mbali
Tena anasema waenende kwa sheria.
anasema mbele ya watu.
Basi tunakuja tunaangalia sheria za Mungu.
watu wengine hawafanyi kazi sasa.
Lazima watu waenende kwa sheria za Mwenyezi Mungu. Sheria zenyewe ni sheria ambazo ni sheria amri 10 ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka mahali pale ili tukaweze kufuata sote. Na tutakapoweza kuzifata tutakuwa tunaenenda katika nuru na mwanga, na tusiweze kuwa wenye kuchagua kadhaa na kuacha zingine, ati tunachagua zile ambazo zinatufurahisha, tunahubiriwa vile tunavyotaka. Hiyo si haki, bali tutende sawasawa na mapenzi ya Mungu. Maonyo ya Mwenyezi Mungu hayakuui, hayakuumizi, bali yanakurejesha katika toba na ili uweze kupata msamaha wa dhambi. Bwana Mungu hapendezwi na kifo cha mtu mwovu. Kwa hivyo anapendezwa na sisi sote kabla tujafa tuweze kupata wokovu ulio wa haki.
Sile tu maembe tu kwanza. Ile tu ukule.
Basi wapenzi wasikilizaji, wapenzi watazamaji,
Unajua pia hata hawajui ndio shida ni
ningeweza kumalizia na kuweza kuwaambia wale ambao walikuwa wanaignore kuhusu neno la Mungu kuwa hii ni taa na ni nuru,
na wanasikia kitu. Sasa mimi nasema hakuna kitu kitu nasema basi kabisa.
na huu ndio mwongozo wa kweli.
Wakisema unapinga nini unakubali.
Napinga mtu yoyote ambaye atakayeweza kusema kuwa Biblia siyo neno la Mungu,
Mimi kitu wahadhiri wasiposoma roho ya unabii, wasome Biblia kwa kuelewa, na imetoka nje na mafundisho ya wazee ya kanisa ama fundamental beliefs za kanisa, hiyo ndio nakalia nayo wengi
na kila jambo litakalotendeka chini ya jua, jua Mwenyezi Mungu anaona. Jua yote yanaweza kuhesabiwa.
kwa sababu fundamentals na beliefs zinabadilishwa na vijana, na ndio nakuta kwamba hazipelekani na Biblia.
Katika kitabu ni cha naitwa
Na kwanza kuna hii yenye inakuja, sijui nayo itafanya
Petro, waraka wa Petro wa kwanza,
Au sasa wanaambia bwana wanafanya
inakuja hii session, sijui kama itafaulu tu corona itulie, waende session.
waraka wa Petro wa kwanza 2:20,
Ingekuwa sasa hivi imeshapita, ni vile si walikuwa wafanye mwezi wa ngapi?
na wakisema hiyo tunatangaza msimamo.
Watatu.
Nasema mimi no more.
2:21, Petro wa kwanza inasema hivi: maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki,
Sasa naenda zote mbaya kwao. Hawa kwa mwanamke wakati
Hiyo unajua sasa hiyo ni vitu ambavyo
kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa.
sasa akuje naye asafishe watu.
hivi msanii hapo ukunywe unajua Biblia inasema
Ingekuwa ni heri kwako mtazamaji, msikilizaji, usingelijua ya kuwa neno hili
Sasa
ni mwanga na ni nuru, kisha ukaweza
kwani ukanisomea nini?
roho ya unabii sikia vile inasema siku za mwisho anasema kwamba ati watu wataenda kinyume na Nehemia.
kuliacha. Kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, naamini ya kuwa Roho atawapea mwongozo katika masomo hayo ambayo tumeweza kujifunza
Nehemia alifanya nini? Aliambia watu sabato usiku, na anasema watatangaza, nikusomea quotation, watatangaza kwa camp meeting,
Na wewe kutoka kwa yao ndio baba.
wakati huu.
watatangaza vile vile hapa kwa mikutano.
Mbarikiwe.